Penzi langu kwako nimefika na tena bado, watachonga watasema watasinzia, wacha mzozo na maneno.
Alright. Wako ni Bongo. Twenda lini kupiga kazi na watu wa kule?
Bongo, mimi Bongo kina Dully Sykes, hata juzi nilikuwa Januari pale, nilikuwa na wanangu kina nani wale, kina nani, kina Eli Dabwai, umeona kuna mwanangu mimi alikuwa anachia EP.
Kimtazamo wako, wadhani kwamba elimu ni kigezo cha mafanikio?
Elimu sio kigezo cha kufanikiwa.
Ndio.
Elimu kwa mtazamo wangu mimi, elimu sio kigezo cha kufanikiwa. Elimu ni tunatoa ujinga tu. Umenielewa? Lakini wengi waliofanikiwa katika maisha dunia nzima hawakwenda shule.
Kimtazamo wa maisha tu ya kawaida, Kidis ni mtu ambaye ametusua katika game ya mziki Pwani kuanzia mwaka 2004 mpaka mwaka 2007. Na nakumbuka mara ya kwanza kabisa Kidis mimi nikimuona kwenye stage ilikuwa Pirates.
Kitambo Pirates, kitambo kweli Pirates.
Zama za kale. Wakumbuka nini ukisikia Pirates?
Nakumbuka, umenielewa? Naongea hivi kwa sababu kuna msanii tulikuwa tunaenda katika 5 star fulani. Umenielewa? 5 star hotel juu kule. Kufika yule manager wangu wa kike kufika pale akaambia bana, hapa kuna mtu anakuja, lakini baada huyo atakuja huyo. Sasa yeye akaharibu mpaka mimi sikunda. Umenielewa? Kwa hivyo watu wameharibu sana. Wanapeleka proposal alafu hakuna kazi. Kwa hivyo mziki sasa hivi hakuna mziki, acha nikwambie ukweli. Biashara ya mziki iko chini vibaya.
Kumbusha mshikaji wako kwamba kuna maamuzi ambayo huwa saa zingine faida haiwezi kuja mpaka mtu aumie, aidha kifikra, kimtazamo ama kihali ambazo mtu zimemkumba katika jambo fulani. Ni kitu gani ambacho Kidis alikuwa ni afanye maamuzi magumu sana, ikabidi ameumia kuacha jambo fulani na akakata tamaa kwamba isifanyi na naachia iwache ikae itakavyokuwa, acha hiyo.
Wacha iwe. E bana, usikate tamaa, usikate tamaa kwa sababu mimi nimekaa underground Sugu miaka 8 kabla nitoke watu wanijue kama Kidis.
LavishHat TV ndo TV yako ya online.
Kuna mtu ampanda juu ya bati, nyumba ya piga bati, unakumbuka nini? Maana najua una historia na mabati.
Alafu umenichunguza kweli, nimepiga bati. Wewe bwana lo, wewe kweli, yani wewe big up sana. Wewe ndio mwanahabari. Kuna mtu hana hata cha kukuhoji.
Atie.
Fanya research kwanza. Nyinyi wengine fanyeni research ndio mumuite msanii mweke chini. Mimi nime interview watu kwa TV na wao ndio wanani interview, lakini mimi ndio nimekaa ndio host.
Sasa lakini hapa Lavish.
Umeelewa? Wewe naona wewe kweli wewe kweli umechunguza. Nimepiga mabati bwana. Mimi nimeanza kibarua nakumbuka Nyali mwaka 97 kule Kelemara Holdings and Company nilikuwa nalipwa shilingi 70 1997 shilingi 70 kwa siku, ikaenda mpaka 90.
Alright.
Nimeondoka mwaka 2001 kazi ya ujenzi ikiwa shilingi 150. Nikaingia mtaani nikakutana na Watanzania Wachaga. Anaambia sasa.
Poa sana, mambo vipi? Inakuwaje? Hapa hapa fresh, hata kuketi. Hata kukaa.
Ile distance itamtosha akae pale, tuchukue ile nyumba nyuma.
Ile pale. Ah, yeza.
Hebu njoo.
Eza. Eza. Eza.
Pita.
Jembe, umemwona jembe? Umemwona jembe? Kidis the jembe. Ah no, eza wazi wazi wazi. Hapo barida.
Ile background mzuri sana.
Barida, barida kabisa. Hapo tumekunyaka. Hapo super kabisa.
Usichukue samaki.
Hata siwazi. Oh, fishi. Ama nini Kidis?
Dude la samaki.
Ndile la samaki. Mambo vipi mzee baba?
Poa.
Ehe. Mimi bwana naitwa Hamadi. Na hii inaitwa LavishHat TV.
I love Shark TV.
Lavish means sema kuna jembe, mimi unanifurahisha mambo yake, wacha nikamcheki.
Bwana.
Sasa mimi nina gazeti hapa.
I don't know.
Ili gazeti ziwe make sure umelijibu.
I don't know, mimi tena kwa muda mfupi tu sijali.
Au sio? Alafu sasa maajabu hili gazeti kuna maswali mengine nilikuwa nataka kuuliza lakini majibu ninayapata.
Umeyapata? Hilo swali rusha hilo. Hilo rusha.
Ile mrushe. All right, mambo vipi lakini?
Kama kawaida.
Kimtazamo wangu na kimtazamo wa maisha tu ya kawaida, Kidis ni mtu ambaye ametusua katika game ya mziki Pwani kuanzia mwaka 2004 mpaka mwaka 2007. Na nakumbuka mara ya kwanza kabisa Kidis mimi nikimuona kwenye stage ilikuwa Pirates.
Kitambo Pirates, kitambo kweli Pirates.
Zama za kale. Wakumbuka nini ukisikia Pirates?
Namkumbuka hata nimekutana na Hasani juzi ambaye alikuwa na Bablina Tabasamu Records miaka ile miaka 2000 kule.
Ndio.
Nimekutana na Hasani kwa mara ya kwanza juzi.
Alright.
Sasa umenitajia hapo. Juzi kaja kwangu mtaani napoishi kabisa. Maanake landlord wangu kumbe ni ndugu.
Oh.
Kwa hivyo nakumbuka mbali sana, nakumbuka kwamba safari ni hatua. Safari ni hatua.
Okay. Kimtazamo wako, wadhani kwamba elimu ni kigezo cha mafanikio?
Elimu sio kigezo cha kufanikiwa.
Ndio.
Elimu Kwa mtazamo wangu mimi, elimu sio kigezo cha kufanikiwa. Elimu ni tunatoa ujinga tu. Umenielewa? Lakini wengi waliofanikiwa katika maisha dunia nzima hawakwenda shule vizuri. Hawakwenda shule vizuri.
Mara yako ya mwisho kupanda jukwaa na ukaweza kupata mtonyo mkubwa ni lini na ilikuwa wapi?
Mara yangu ya mwisho kupanda jukwaa na kupata mtonyo mkubwa ilikuwa show ilikuwa Safaricom.
Alright.
Tulipiga road show.
Okay.
Ndio ilikuwa mtonyo mkubwa wa mwisho yani.
Ndio. Na mpaka saa hizi mipango iko vipi? Ni simu haziiti sana ama nini kinafanyika?
Kinachofanyika ni kwamba kampuni nyingi sana zimeukimbia mziki. Umenielewa? Alafu pia clubs nyingi sana zimeukimbia mziki, ingawa ni clubs. Nani manager akitembea atake show utasikia njooni mchukue gate. Yani hawataki kabisa yani. Yani wanaogopa mziki kwa sababu kuna waliotangulia wakapeleka maproposal zao za ujanja ujanja wakapewa pesa. Wewe mtu mwana hip hop anaenda anapewa 300,000. Umenielewa? Anaenda anapewa 300,000, ana perform dakika 15, anaondoka. Hakukuingia hata 20,000 mlangoni. Umenielewa? Kidis akienda akipewa hata 100, 150. Umenielewa? Kutafurika vibaya sana. Umenielewa? Naongea hivi kwa sababu kuna msanii tulikuwa tunaenda katika 5 star fulani. Umenielewa? 5 star hotel juu kule. Kufika yule manager wangu wa kike kufika pale akaambia bana hapa kuna mtu anakuja, lakini baada huyo atakuja huyo. Sasa yeye akaharibu mpaka mimi sikonda. Umenielewa? Kwa hivyo watu wameharibu sana. Wanapeleka proposal alafu hakuna kazi. Kwa hivyo mziki sasa hivi hakuna mziki, acha nikwambie ukweli. Biashara ya mziki iko chini vibaya.
Concerning the vile ulivyosema kwamba saizi mziki kidogo umekuwa changamoto na watu haupigii shavu. Watu wengi wamekimbilia katika digital entrepreneurship. Pesa nyingi ziko online. Na nimejaribu kuchunguza sana katika page yako ya TikTok, naona uko very active na numbers zina push kizuri sana.
Vizuri sana.
Lakini nikiangalia upande wa YouTube ni kama umeiacha. Swali langu ni kwa sababu labda hatupati za kututosheleza ama tumeona tupoteza muda digital?
Hapana, digital kuna watu kuna wenyewe mnapata pesa digital, sawa? Kwa YouTube tuseme. Kwa kifupi ni YouTube. Kuna watu mnapata pesa. Mimi nilipoingia Grandpa Records, ile account yangu nilifungua 2009, 2009, umeelewa? Ile nilipokuwa Grandpa Records sikuwa naishughulikia. Sasa nilipotoka Grandpa ndio nikarudi. Hata unaona subscribers wangu hata wafike 5,000.
Yeah, wako 5,000, chini 4,000 kama na mia sita na
4,000 na mia kitu eh. Kwa sababu sikuwa na active pale. Ni kampuni ilikuwa active katika nani yake. Sasa nilivyotoka sasa ndio nikaanza kudunga mavideo zangu. Unaona zingine video za kitambo sasa ni maana hata Penzi Langu Kwako ni ya 2012 lakini nimeiweka juzi.
Yes.
Kwa sababu haikuwa kwangu. Mpaka leo kuna mtu ameiweka wa kwanza, sijui aitwa Evans nani. Nitamsuu huyu jamaa.
Ndio.
Sasa Kamua Leo pia tujichanganya kwanza, ile haikuwa kwangu, nimeweka pia juzi, umeelewa?
Ndio. Yeah.
Na miziki yangu mipya mipya ambayo nilikuwa nimeweka kila baada ya kutoka Grandpa.
Yeah.
Kwa hivyo I don't believe in YouTube kwa mimi, kwa sababu nilikuwa nimewapatia kampuni ile ambayo inapeleka wasanii, inasukumia ngoma zao wasanii, sitaki kutaja ni kampuni gani.
Ndio.
Kwa muda wa miaka 3 sijui 5 wakanipatia 1,500. Mimi nikawa block, nikawanyang'anya account. Ukiingia kwenye account yangu chini utakuta logo zao. Ukujua hakuna logo. Nimewa block kwa sababu ukienda ofisini ujitoe hawataki. Wanakubembeleza na wanakula hela za watu. Kwa sababu baada ya kuwa block kuna msanii fulani ambaye yuko hapo pale alini unfollow kila mahali. Na hataki kukutana na mimi kwa sababu ni mbona amekasirika kama alikuwa hali hela.
Nakuelewa.
Umeelewa? Kwa hivyo YouTube ni yenu bwana, mimi yangu sio YouTube. Mziki wangu nitaweka YouTube ukitaka kaupate pale, lakini kuna mahali na la pesa zangu.
Alright, Boomplay na kwingine huko.
Sina haja ya Boomplay. Hao wakubwa zake ndo niko nao. Global, Pandora, wapi dunia nzima. Mimi mziki wangu nimesajiliwa Amerika, sio hapa.
Alright.
Ukisajiliwa hapa hela haingii. Ukisajiliwa kikule inaingia dola. So kila baada ya miezi 3 mimi nachukua mpunga wangu.
Alright. Sawa sawa. Ni sababu gani ambayo inagandisha mziki wa Kenya uweze kufika kimataifa, specifically mziki wa Mombasa, mziki wa Pwani?
Mziki wote wa Kenya mzima, wa Kenya, yani kwa ujumla wa Kenya. Sijaona shabiki akaniambia bro, wapo kwa wawili watatu, sio wengi sana, hawafiki hata 100 ama percentage yao haifiki hata 10 ambao wameniuliza Kidis, how can I support you? How can I support you? Lakini majority 99% hakuna mtu atakuuliza nitakusupport vipi ili uendelee kuimba, nanunua mziki wako wapi, ninunue t-shirt yako ama nifanyeje ili niendelee kukuona ukiimba. Wengi wanakuuliza mbona umenyamaza, kama unavyoona kwenye TikTok, ulienda wapi, mbona umenyamaza? Hawajui kwamba kuingia studio ni 25,000 audio, video minimum ya kawaida 70,000, quality ni 200,000 kwenda mbele. Natoa huo mziki kwenye social media niwapatie kampuni waisukumie. Sasa unajikuta umetumia 300,000. Hiyo 300,000 show zetu tuongoje Disemba. Wasanii tuko wangapi Kenya nzima tuongoje Disemba? Vilabu ni kidogo.
Umenielewa? Sasa mwisho wa siku wangoja Disemba, yani Januari wang'ang'ana, watu wa hela, watu wa hela, ngoma tatu nne, ikifika Disemba wa huku wewe kuna mtu anakuja au huku, hapana, tutakuita pa. Mwisho pesa zangu mimi na wewe vipi wewe huwezi kutoa miogo shambani upeleke sokoni, tenga halijaisha urudi ukachukua miogo na are you mad?
Ngumu, ngumu, ngumu.
Raia wa Kenya hawasapoti, hawataki kujua msanii ana benefit vipi. Wao wanataka kuona tu kila siku ngoma. Yaani kama kuna pesa, kuna kisima mahali wachukua hela. Umeelewa?
Ndio.
Ndio maana mziki wa Kenya uko chini. Na mimi nimekuwa nikiongea hii miaka yote, ingia kwenye interview zote utaona, hata kwenye ma TV nilikuwa nafanya hivyo.
Ndio.
They don't support their own.
Like any other profession, eh? Kuna kuwa na zile association na vyama ambavyo vinaweza kusukuma mambo kama haya. Labda Mombasa tuna chama cha wasanii ambao kinaweza saidia kupush issue kama hizo.
Vyama vyote vya Kenya hakuna lolote, ni upuzi mtupu naongea hapo.
Ndio.
Vyama vyote. Mimi ni mwanachama wa vyama vyote hivyo, unaelewa? Vya mziki, vya kutokotea pesa kwenye masaluni wapi. Simu nimeacha, ningekuonesha messages hapa, usome hapa watu wakiona.
Ndio, ndio.
Tunauliwa, tunaibiwa yani pesa mamilioni. Kitambo watu walikuwa wanakusanya wanapokea wana collect 600 million. Sasa hivi watu wana collect 20 million. Umeelewa?
Baada ya kwamba kila kitu kimekuwa streamline, ndio watu wafuatilie mambo haya, pesa zimpotea serikali.
Pesa zinapotea, wanachukua pesa sasa pia I don't believe in them. Niko chini ya umbrella yao kwa sababu nikidhulumiwa mahali haki, kwa sababu tayari ama member, sheria iko.
Kwa kutetea ya.
Sio wao watanitetea. Uko kotini nitaulizwa wewe ni uko chini ya umbrella gani? Niko chini ya umbrella ya Kenya
Yeah. Copyright music bla bla bla.
copyright music blah blah blah. Bila kuwa chini ya copyright music hakuna mahali utasaidika.
Kweli, kweli.
Naam.
Kidis Jembe ni alikutikisa sana waves zake wakati wa entertainment kiasi kikubwa sana. Vipi mbona hatujawahi kuona collaboration na mangwiji ya Mombasa kina Susumila, Otile Brown na wengineo wakubwa?
Nafikiri Susumila tulifanya collab kitambo sana. Ngoma mbili.
Ndio.
Tulifanya ngoma inaitwa Hao Hao yake, alafu tukafanya nyingine yaitwaje? Kuna ngoma inaitwa Mishemishe yangu mimi. Tulifanya ngoma na Susumila kitambo sana.
Ndio nasema umenyamaza nazo, sijaona zingine kubwa zintoka na watu sasa wamekuwa alivyokuwa Susumila wakati ule sivyo alivyo saizi.
Na wasanii wa Mombasa. Wasanii wa sasa hivi Mombasa hii hawa wakubwa unawataja wengine nini? Kila mtu anajisikia keki, acha nikwambie kweli.
Alright.
Kila mtu anajisikia hana haja na mwenzake.
Okay.
Umenielewa? Wasanii wote wa Mombasa unaosikia wewe wakubwa wale wa zamani. Hakuna, kila mtu yuko sawa, hana haja na mwenzake. Mimi nakwambia tu kweli. Ndio maana sijawahi fanya kumchokorosha mtu tufanye kazi. Hamna. Lakini kimchokorosha mtu najua kuna wawili watatu tutafanya, wakati ukifika tutafanya.
Ndio.
Umenielewa?
Mapenzi yanauma sana. Lakini nini kinachawiza ngoma zako? Maanake nyingi ukizifanya nyonda, ile nyingine shia penzi langu ni kambe, yani twende out kambe umpigwa, inakuwaje?
Niachie penzi langu. Twende out. Yaani niko versatile.
Ushaumizwa katika mapenzi?
Nimeumizwa katika mapenzi mara tatu. Chozi langu mimi kama mwanaume nimetoka machozi mara tatu.
Tupe mwanzo, nipe chozi langu.
Inamaanisha kwa watu wangapi?
Nipe chozi langu. Chorus.
Penzi langu kwako nimefika na tena bado, watachonga watasema watasinzia, wacha mzozo na maneno.
Right?
Ama vipi?
Alright. Nini ilisababisha?
Nimeliza mara tatu. Hakuna nyimbo yoyote ambayo iko based on a true story isipokuwa The Jembe.
Okay.
Bas, lakini mapenzi nyimbo zote wezi tule mbali. The Jembe ni true story, based on a true story.
Wakumbushe the Jembe.
Juhudi zangu mie zimenipa nguvu na uhakika, hata kisema wapige kambi bado The Jembe minapasua, na watashangaa kingenje mtaa wanasema jembe litavunjika, tutalima vipi lo shamba? Mimi ndio Kidis the Jembe, excuse you.
Alright. Nini ilisababisha?
Chote nilichoimba pale ni ukweli.
Okay.
Hakuna kitu nilichotunga pale. Niliingia studio likatoka kichwani vyote. Na Amzi, producer Amzi, tukiwa SQ Records akanambia bro, hii kitu imetoka, nikamwambia yeye, akanambia endelea bro.
Okay.
Nikapasuka yeye. Kila kitu ni cha ukweli. Kasoro hizo manyimbo zingine zote ni kawaida tu kwa sababu watu wanapitia. Unaimba kitu ambacho unajua watu wanapitia. Mapenzi watu wanaumizana. Watu wao nakupenda, kumbe nakupenda ni kama national anthem tu. Hakuna mtu hajui nakupenda inamaanisha nini.
Kweli.
Mpaka viziwi siku hizi wanaongea nakupenda natamka.
Alright. Ukiondoa swali ambalo nimekuuliza swali saizi, swali gani lingine ambalo nakumbuka ambalo nimekuuliza?
Swali ambalo mmeniuliza kuhusu mziki wa Kenya, kwanza uko wapi na ni tumefikia vipi, na kuhusu hilo nama
Alright. Mke wako ana figa zuri, producer fulani amemuona akamzimia ndani ya town pale, we haupo.
Si.
Alafu bana, mambo vipi madam, inakuwaje bana, cheki mimi najisikia kesho utokee katika video vixen katika video yangu, kadi yangu ndio hii. Mke ankutafuta ankuja, Kidis nitaka ushauri bwana, kesho bana nataka na mahali nikawe vixen. Utamwambiaje?
Siwezi kubali kwa sababu naongea hapa mbele ya kamera, hakuna mtu ashawahi jua mpenzi wangu ni nani kupitia social media wala media kuhusu music.
Yes.
Sijawahi post mwanamke yeyote kwamba ni mke wangu, sijawahi ni watoto wangu tu. Watoto wangu tu, umenielewa, ndio wako kwenye online social media kutokana na muziki. Lakini maisha yangu ni private sana, kwa hivyo siwezi mruhusu. Sijawahi date mtu yoyote ambaye ananengua kiuno ama anatokea kwenye ana deal na kitu. Yaani sijawahi date presenter, DJ, females hao. Sijawahi date mtu yoyote kwa industry. Kwa hivyo haiwezekani.
Ukipata fursa ya kukaa katika meza kuu, mahali ambapo decision making ya muziki na mambo ya art Mombasa Kenya yanahusika, let's say katika ministry ya art ambayo sasa inashughulika, ni vitu gani vitatu ambavyo ukipata fursa kama ile utaomba uvirekebishe?
Ministry ya Art. Kitu cha kwanza kurekebisha ni kwamba serikali, hata tulikuwa juzi na Mheshimiwa Ababu Namwamba mwaka jana tumeng'ang'ana sana, sisi ndio tukaleta ile creative nani Kenya Creative nani Summit ile tulifanya ya mwaka. Umeelewa? Ni sisi hapa. Tulikuwa watu karibu 10. Wazee fulani Nairobi kule. Kina Leamasi, kina Shizo, kina Mwen, nani mzee wetu mzee Ngemu, Justus Ngemu, watu kibao, watu wazima wale wa zamani wa River Road wale. Umeelewa? Tulienda mpaka library kule, National Library kwa Mheshimiwa Namwamba akatukaribisha, tukakaa tukaongea naye, tukaset kila kitu. Ndio kinachoendelea. Kwa hivyo kitu ambacho naweza sema ni kwamba serikali iangalie. Serikali haina nguvu ya kufunga NGO, lakini ina nguvu ya kufunga NGO kama inatesa wafanyakazi wake. Umeelewa? Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kwamba serikali naweza sisitiza kwanza iangalie hizi mashirika yanafanya vipi watu wao, wanawatenda vipi, iwe shirika lolote, si lazima mziki, vyovyote vile. Umeelewa? Alafu kitu cha pili kije kwamba Google Kenya, tuna Google Kenya hapa. Umeelewa? Hizi ma live streaming hizi ingekuwa kila mtu inaenda yani kila mtu anaona monitors, anaweza monitor mwenyewe by himself or by herself, sio? Kitu cha pili, hizi mambo ya sijui masikiza tu ni sijui nini, kwa nini kuna kampuni zingine za pembeni? Wakati mimi nikienda Safaricom to Kidis the Jembe Ngenje mtaa, ma ID yangu nini, majina ya ID na kila kitu, kwa nini nisipewe direct na Safaricom? Lazima ipitie kwa mtu imegwe alafu ije kwangu. Vitu vitatu vimetimia.
Imetimia bro. Imedhihirika kutokamana na changamoto za maisha yalivyo, labda mtaji sijui ni kidogo ama shughuli za pesa ndo zimekuwa nyingi. Kazi moja haitoshi mtu. Ni kitu gani chingine ambacho Kidis anafanya ukiondoa na muziki?
Ukiondoa na mziki, mimi angalia nilivyovaa, yani ndio maisha yangu naishi. Na yeye viatu, nachukua viatu Dar, nachukua viatu Nairobi, naagizia viatu nje. Nguo nini, mimi nafanya kazi zangu hizo hapa. Na kesho kutwa nafungua, nataka kufungua kinyozi na fast food. Maana nimerudi Mombasa, nimekaa Nairobi kutoka 2011, nimerudi Januari hapa. 2011 niko Nairobi mpaka Januari ndo nimerudi. Kwa hiyo nimerudi hapa, nafikiri Bamburi ama Mtwapa hapa tulipo ndo nitafungua. Watu watajua zaidi. Next interview watajua vitu vyangu viko wapi.
Hivi kati ya kuku na yai nani mzazi?
Kati ya kuku na yai. Aise, kuku ndio mzazi kwa sababu yai limetoka kwa kuku na kuku wametoka kwa yai.
Alafu
Kuku ndio mzazi kwa sababu kuku ndio anahema, ndio anavumilia akiwa analinya pale, yai alivumilia. Kwa hivyo mzazi ndio kila kitu.
mzazi ndio kila kitu, kuku ndio kila kitu.
Kuku ndio mzazi.
Alright. Mkumbushe mshikaji wako kwamba kuna maamuzi ambayo huwa saa zingine faida haiwezi kuja mpaka mtu aumie, aidha kifikra, kimtazamo ama kihali ambazo mtu zimemkumba katika jambo fulani. Ni kitu gani ambacho Kidis alikuwa ni afanye maamuzi magumu sana, ikabidi ameumia kuacha jambo fulani na akakata tamaa kwamba isifanyi na naachia iwache ikae itakavyokuwa, acha hiyo.
Wacha iwe. Ni mapenzi tu, hakuna kitu kingine. Silazimishi kitu mwanangu. Mimi nalazimisha tu mzee kiatu namba 8 nivae kiingie. Silazimishi mapenzi. Mapenzi ndio yanafanya watu wanakufa. Mapenzi yanafanya mtu anakonda. Kula ikufanya ukakonda, kunywa maji, kunywa uji ama nini. Yaani mapenzi mtu anakonda na siku 2 mapenzi. Kula mtu mpaka kae siku 15, 20, 30 ndio anaanza kukonda. Mapenzi yanaweza kukondesha na siku 2. Kwa hivyo silazimishi mapenzi. Imeshanitokea nyingi sana kwa sababu position yangu ni mbaya. Alafu watu wana take advantage, bad advantage na wewe the way you are. Unaona, kuona wewe ni lele mama lele mama huko tu, sawa, hewallah hewallah si utumwa. Watu wanachukua vibaya. Kwa hiyo kila mtu anakuja kwambia nakupenda, nakupenda, mimi sitaki kujua kama wewe ni Kidis. Upande wa pili akija akikuta mjomba nani havuti, mjomba nani hanywi, mjomba nani sio mtu wa kwenda out, anaona hapa zile raha haziko, anayeyusha.
Azipo.
Silazimishi, yani hicho ndio nimefanya mara nyingi, sio mara moja. Naweza kuja na kalamu kesho tukaandika.
Au sio? Anaitwa Kidis the Jembe, nafikiri umemsikia punchline moja nyingine na anamaanisha anachokisema, au sio? Mimi bwana sijamalizana naye. Langu kubwa nataka tuambie sasa, kuna kijana ambaye anakuangalia pale nje kama mentor, anakumbuka alianza muziki kitambo na akikuangalia hivi anakuta da, mimi bwana kama si Kidis inspiration nisingeipata. Mshauri kijana, maana yake amekata tamaa sana, video zimemshinda kutoa, mistari yuandika lakini haisongi, afanyeje?
E bwana, usikate tamaa, usikate tamaa kwa sababu mimi nimekaa underground sugu miaka 8.
Kabla nitoke watu wanijue kama Kidis. Nimekaa underground miaka 8. Mimi nimeanza kuimba mziki mwaka 95, 1995. Nimerap zile American rap, nani American na hip hop zile, kina Shabba Ranks, kina nani, kina Da Brat wakitoa album zao, kina Tupac wakipiga marisasi, sisi tunapiga mziki bado unajua. Naimba tu, sijaingia studio. 1998 nafikiri ilikuwa hapa Public Beach Kenyatta hapa. Ndio nikasema wacha niingie mziki baada ya kuwa tuna katika channel ile kubwa ya taifa tulikuwa inafunguliwa saa 11 hapa. Tunaona kina Sindbad, kina nini, unaona Tausi zile, kina Darkwing Duck wale kina Mickey Mouse, tunaangalia makatuni zile. Tukaanza kuona pia kina Juma Mdudu na burudani. Umeelewa, kulikuja burudani kabla ya Mizizi. Nikasema naingia sasa serious, sasa nataka muziki. Kwa 98 mpaka 2002 ndo nikaingia studio. Kwa hiyo nimejifunza muziki miaka mingapi?
Mitano, minne almost, yeah.
4. Nimeanza 1995 lakini kuja kuwa serious ni 98 mpaka 2002 nikaingia studio. 2002 mimi nimekuja kutoka mwaka 2010, miaka mingapi? Si miaka 8. Na kutoka 1995 mpaka 2010 miaka mingapi? 95 2010 miaka 15, si ndio? Usi give up, unaweza toka kesho, lakini experience matters. Hakuna mtu anaweza nitoa katika hii game, ni mimi niache, hakuna Kidis mwingine. Muziki wangu tofauti na mtu yote. Jaribu kuwa unique, jaribu kuwa wewe kama wewe. Mimi siimbi kama mtu, wala muziki wangu ufanana na mtu yote. Hao wakubwa washaongea wenyewe huko Wasafi, washapiga kelele sana kwamba bwana yeye kwenye media kabisa kwamba yule jamaa bwana kivyake. Kwa hivyo wewe pia hebu omba Mungu siku moja mwingine aje aseme wewe kivyako. Usi give up.
Au sio? Chimbuko lako ni Bongo. Twenda lini kupiga kazi na watu wa kule?
Bongo, mimi Bongo kina Dully Sykes, hata juzi nilikuwa Januari pale, nilikuwa na wanangu kina nani wale, kina nani, kina Eli Dabwai, umeona kuna mwanangu mwenyewe alikuwa anachia EP na live band zetu kwa professional sana. Nimefanya kazi na Dully Sykes kutoka 2015 mpaka leo hatujaitoa kazi. Unajua kwa sababu gani? Njoo nikienda kaa kwenye gari tuzunguka mishemishe, mwanangu Ngenje, ada bwana, time ya kurudi Kenya imefika, mimi narudi zangu. Eh bwana Ngenje, hamna noma Ngenje bwana, wewe basi tunaweza fanya chochote pa. Ukifika huko mwanangu vipi huja njoo mwanangu Ngenje. Na sasa yani hiyo ndio unaona sisi tufanya kazi na wasanii wenzangu hapa, wakubwa wenzangu. Sipendi tufanye kazi. Tufanye kazi.
Kwa hivyo unahisi kama Dully labda anazengua kimpango fulani?
Anazingua kwa sababu yuko busy. Lakini sio kaenda peleka hii YouTube Kidis zasema Dully azingua. Mwanangu kishenzi yani. Yaani ninapokuambia naweza mpigia hata sasa hii. Bora yuko online Mwanangu kishenzi yani.
Alright. Ndio.
Yaani yule umri wetu ni mmoja kwanza.
Okay.
Umri wetu ni mmoja kabisa. Lakini kama godfather wangu kule. Umri wetu ni mmoja kabisa.
Ndio. Mwisho kabisa tukimalizia show yetu, maybe niseme asante sana kwanza kutukaribisha kwako nyumbani. Tumeona studio, tumeona umekaa mazingira fulani hivi amazing. Lakini pia kuna issue ambayo saizi Kenya ina trend, watu wanakufa sana Kilifi. Na hapa tulipo ni Kilifi County. Kuna jamaa hivi pastor aitwa Mackenzie or something. Anambia watu wafunge, wasikule, wafe, waende kwa baba. Na wengi wamekufa kwa taarifa habari, tumeona nini, imekuwa story kubwa sana. Wewe kama msanii na wale umma ambao wanakuwa wanakimbilia madhehebu fulani fulani, maana amekuwa mingi ma kingdom of what na nini na nini. Hebu washauri jamii tu bwana, kweli Mungu yupo, kweli dini twazipenda, lakini jamii tufanye ni ABCD.
Atakayenichukia na anichukie.
Au si?
Dini ni Islamic na Christian za kwanza. Hizi zingine zote zilizaliwa ni upuzi. Hakuna. Hakuna. Umeelewa? Christianity na Islamic peke yake. Hizi zingine zote wauni wanataka pesa tu, waue watu. Kwa sababu kumbe ilitokea hapa Kilifi nyumbani, mimi sina habari, mimi najua imetoka mbele huko.
Kilifi.
Kumbe ni hapa hapa nyumbani. Huo ni uchawi.
Jamaa kuitwa Shakahola.
Nimeona mzee mbavu mzee zimejichora, sijaona skull mzee, ngenje kitaa, au nini, wanaambiwa wafe ndio kwa baba. Na ukiwa na shida na Wakenya wacheni ile. Mbona ukiwa mtu yoyote mwenye shida anakimbilia kwa hao watu. Shida ndogo ndogo haziishi. Ini lako liko sawa, mapafu yako nini, ng'ang'ana, mtu asikudanganye, usifanye hivyo. Unajua Wakenya ukamwambia bwana hili jiwe ukilala nalo siku 7 ama ukibendua bendua ukiwatafuna kama njugu, baada ya muda fulani utapata hela, Mkenya atakula. Kwa nini Wakenya mnadanganywa namna hii mzee? Nini? Why is this? Shida ndogo ndogo haziishi, kila mtu ana shida. Umeelewa? Hakuna dhehebu lingine lolote isipokuwa Islamic na Christianity ya kwanza, hizi za kwanza. Sitaki kumention. Siko kwenye biashara ya mtu hapo.
Ndio.
Zilizobaki zote biashara. Naam.
Okay. Kuna mzazi pale nje, mtoto wake ni msanii, lakini bwana usanii ni mkora. Usanii ni kitu fulani amazing, lakini bana wewe usifanye, ama wewe sioni kama itakupeleka mahali. Wako watu wengi tunawaona, lakini tunawasikia tu wa Tanzania, Kenya wakifanya short. Unaweza mshauri nini mzazi ambaye mtoto wake anambania asifanye talent yake?
We mzazi we, mimi kwetu ni wa mwisho, tuko 7 sisi. Umeona, mimi ni wa mwisho kwetu. Alafu hakuna mtu ashawaimba katika historia ya maisha yote. Hakuna hata mtu wa maklabu.
Mimi ndio nilikuwa wa kwanza wa mwisho kitinda mimba, na kweli nikaitinda kishenzi kwa sababu ndio nikaanza kuimba. Nilianza kusuka nywele mwaka 96 nilipomaliza darasa la 8 la 7 Tanzania kule. Wakasema asuka mwacheni. Nikaja nilipokuja Mombasa mwaka 96 nimekaa nini nini, nikakaa maskani pale Barsheba Aziat Company miaka ile. Kidis yuko yani mdogo wetu yuko maskani kule na vijana nini, mwacheni. Nikaacha kusuka nikaanza kuweka rasta sijui nini nini, aimba mwacheni. So niliachwa mpaka mwisho wa siku. Mimi ndio kila kingwa, mimi ndio kila kitu. Mimi sio muhuni. Kuimba sio uhuni, kuimba ni kazi. Watoto wangu nini vitu wako shule ni kwa sababu ya mziki.
Yeah.
Sio kila aimbaye ni muhuni. Hakuna muhuni. Mziki wa uhuni uko Amerika, Kenya hatuna mziki wa uhuni. Mtoto wako mwachie kitu anapenda afanye, lakini kwa maelekezo yako, bila baraka zako haizi enda.
Au sio?
Lazima uwe radhi kama vile walivyokuwa radhi wazazi wangu mimi. Mwenyezi Mungu aweke mahali pema peponi.
Amen.
Umeelewa? Walikuwa radhi, mabradha wapiga kelele, mwache, mwacheni, kwa sababu hakuna mwingine, ni mimi tu. Umeelewa? Mziki sio uhuni.
Au sio? Ukiona mtu ampanda juu ya bati, nyumba yapiga bati, unakumbuka nini? Maana najua una historia na mabati.
Alafu umenichunguza kwa nimepiga bati. Wewe bwana lo, wewe kweli, yani wewe big up sana. Wewe ndio mwanahabari. Kuna mtu hana hata cha kukuhoji.
Au sio?
Fanya research kwanza. Nyinyi wengine fanyeni research ndio mumuite msanii mweke chini. Mimi nime interview watu kwa TV na wao ndio wanani interview, lakini mimi ndio nimekaa ndio host.
Sasa lakini hapa Lavish.
Umeelewa? Wewe naona wewe kweli wewe kweli umechunguza. Nimepiga mabati bwana. Mimi nimeanza kibarua nakumbuka Nyali mwaka 97 kule Kelemara Holdings and Company, nilikuwa nalipwa shilingi 70 1997, shilingi 70 kwa siku, ikaenda mpaka 90.
Alright.
Nimeondoka mwaka 2001 kazi ya ujenzi ikiwa shilingi 150.
Yeah.
Nikaingia mtaani nikakutana na Watanzania Wachaga. Nikajifunza kazi ya mabati, nikapiga mabati, ceiling, roofing, plumbing, kila kitu. Mpaka sasa hivi kama una kazi yako niite na kupigia.
Au sio? Alright.
Yaani wateja bado ninao kibao kidungu wakoitwaje huko Shanzu Magaoni huko kote kule na wateja wa mama wananijua, watu wananijua mpaka Mwembe Tayari.
Dongo kundu kazi ya
Nipiga kazi mpaka Majajani kule Kilifi Mnarani juu huko Majajani. So niko sawa yani. Nimepiga mabati sana. Mpaka sasa hivi mzee mimi nakaa nagonga bati fresh. Kama uamini you will believe. Unaona?
Akuite.
Niite. Nitapeana namba.
Alright, mimi nafikiri unamsikia Kidis venye anasema. Kitu muhimu ni kwamba usiwahi kata tamaa, usiwahi vunjika morali kufanya jambo lako unalofanya, na pia usiwahi feel shy na kile unachokifanya. Jiamini na ipo siku, au sio? Usitegemee kitu kimoja. Be universal na mambo yote yatakuwa sawa. Tukimalizia bro, mimi niseme asante. Lakini bana, kuna issue moja hivi. Tunatoa kazi nyingine lini? Maanake ni miezi mitatu ulipotoa audio. What next?
Miezi mitatu. Iko hapo chini, hata nimeongea na producer sasa hivi. Unajua sisi na producer ni sometimes washikana matai. Nimemuuliza sasa hivi washika lini, kuna mabango yanaendelea hapo. Jamaa piga bango nini tena na collab pia na bango na mwanangu hapo. Emmanuel Mwamusi yuko chini hapo, kina Chilibasi wote ni hapo. Umeelewa? Wa nani ndugu wao wafanyakazi wa Jimingala wanakuja wanatupiga matarumbeta hapo. Ngoma iko. Sio ngoma iko, ngoma ziko. Niko na ngoma nyingi mpya. Mimi nina ngoma 2016 mpaka leo sijaachia, lakini ningekusikilizisha utaona mimi nimetoa jana kwa sababu muziki wangu unajua. Kazi inatoka. Inatoka. Ziko TikTok, ingia TikTok pale. Kidis Official mzee, njoo pale uni question. Lakini usini question kiuni.
Bwana, sisi tumeshukuru sana kupiga story na wewe. Mwisho kabisa
Kama vipi mzee, ndio hii hapa mzee LavishHat TV kama kawaida mzee, unaenda kwenye YouTube una subscribe, unapata kujua wasanii wengi. Kuna mimi leo, kesho kuna mwingine. Usishangae Shaggy pia ikawa next year. You never know. Umeona kampuni kubwa hii hapa. Alafu mimi pia nifuate kwenye mitandao kule. Njoo kwenye TikTok, njoo Instagram, Facebook Kidis. Hakuna Kidis mwingine, Kidis Official, Kidis the Jembe. Yaani atakuja Kidis the Jembe. Utaniona tu. Sura yangu ya mna mwingine. Ukimwona mwingine ujue kinakuchampapure.
Au sio? Tupe ladha tukiondoka. Tupe ladha tukiondoka.
Penzi langu kwako nimefika na tena bado, watachonga watasema watasinzia, wacha mzozo na maneno, nimechoka na ya dunia, waona mama navumilia, nimechoka na ya dunia, waona mama navumilia, asilani misikuachi, wenye vinyongo taumia, asilani misikuachi, wenye vinyongo taumia.
Right?
Bwana, imetosha ama bado bro?
Imetosha bro. Wewe ndio tumeondoka hivyo. Mambo poa.
Kama kawaida.
Asante.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Sawa sawa. Believe you guys you're going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online.
Kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching LavishHat TV. Keep it locked.
Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV. Respect.